Tuvuke twende kwa hao. Na walipokuwa wakienda, ndipo walipata dhoruba, chombo chao kikajaa maji, wakapata wasiwasi. Yesu aliwaponya. Yesu alituliza dhoruba, wakasafiri. Ndio leo tunasikia wamefika katika ile nchi ya Wagerasi, na huko anaendeleza kazi ya kitume. Mpendwa, katika Dominika hii tuongozwe na sehemu hiyo ya maneno imani inaokoa. Mwambie mwenzako, imani inaokoa. Imani inaokoa. Wapendwa, imani inaokoa. Wakiwa safarini kutoka ng'ambo moja kwenda katika nchi ya Wagerasi, imani iliwaponya mitume. Imani iliwavusha pale ambapo mtumbwi wao ulikuwa katika misukasuko, maji yamejaa, wasiwasi, walimwita Kristo Bwana na imani ile iliwaponya. Bahari ikawa shwari na wakaendelea na maisha, hasa katika safari yao walipoabiri kuendeleza kazi ya kitume. Imani inaokoa. Leo tumesikia katika sehemu ya maandiko matakatifu, hasa sehemu ya Injili, juu ya imani inayookoa. Imani inayookoa tunaiona katika hiyo mifano miwili ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameitendea miujiza. Kwanza, huyo ambaye tumemsikia, mkuu wa sinagogi, ambaye mbali na kwamba yeye ni mtu wa taifa jingine, sio Mwisraeli, amesikia habari za nguvu inayoponya katika Kristo Bwana, anapeleka wajumbe, anakwenda pamoja ili aweze kupata nguvu hiyo. Tumesikia kwamba amekwenda kwa Kristo Bwana, anaeleza, binti yangu yu katika hali mbaya, naomba uje umguse, umponye apate kuishi. Wapendwa, mimi na wewe katika maisha ya kila siku tuna changamoto, tuna mambo mengi ambayo yanatusibu. Haya tunayapeleka wapi? Haya suluhu yake ni ipi? Tujifunze kwa Yairo kwamba tunapopatwa na magonjwa, tunapopatwa na misiba, tunapokuwa katika shughuli zetu za kilimo, shughuli zetu za kibiashara na mambo mengine mengi, inawezekana mambo yakaenda vile ambavyo hatukutarajia. Tunakwenda wapi? Yairo anakwenda kwa Yesu. Mimi na wewe tunakwenda wapi? Katika mazingira niko mgeni mgeni wa paroko. Sasa sijui mgiaubaza nkaa eti huku wanaenda kuuliza kwa nani? Wapo mambo yanapochacha, nkutwaro mwananka akulebere tusoke ifo aliyomshaija naja kuwa kabazi. Wapendwa, imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu ambaye katika somo la kwanza amesema ametuumbia mema, hataki tupotee, yatupasa tumkimbilie yeye.
Yairo atupe nguvu pale ambapo tunapatwa na magonjwa, tunapatwa na misiba, misukasuko katika kusoma kwako, katika shughuli zako, bado tumtumainie Mwenyezi Mungu. Imani inaokoa. Tumesikia mama yule ambaye kwa miaka 12 ambapo amesema ametumia vitu vyake vyote. Amevitumia wapi? Kwa matabibu na watu mbali mbali. Runa kabana ya ubaza. Basi nakumbuka vijiji baadhi baadhi, kwa hiyo nitakuwa nataja tu. Bwana kora ya Lugogo anga Mrera, basi huko ndiye kuna tiba. Tumesikia ametumia vitu vyake vyote, lakini haikumfaa nini? Kitu. Ametumiwa mali yake yote, lakini haikumfaa kitu. Wapendwa, mbele yetu yako mengi, hasa tunapotafakari kwamba huyu ametumiwa vyake vyote, lakini haikumfaa kitu katika lile alilokuwa nalo. Amekwenda kwa matabibu mbalimbali, lakini msiba ule haukuondoka. Ametumia yale yote aliyokuwa nayo, lakini bado msiba ule haukuondoka. Wapendwa, Yesu anatukumbusha katika kumponya huyu kwamba imani thabiti kwa Mungu hakika ndiyo inayohitajika katika maisha yetu. Tuombe imani thabiti kama mitume na wenyewe walimwambia Bwana, Bwana tuongezee imani. Lakini baada ya kutambua kwamba ninapungukiwa, ndipo ninaweza kuomba. Hiyo inaashiria unyenyekevu. Mama huyu ambaye amekuwa katika hiyo hali ya huzuni miaka 12 anatufundisha kumtumainia Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kadiri ya mazingira ya Kiyahudi, mama huyu alitengwa kwa sababu alikuwa amenajisika kwa damu. Kwa hiyo kwa miaka 12 ni mama ambaye amekuwa ni mnyonge, anajificha, hawezi kutoka kwenda kwa watu kiurahisi kwa sababu ya tatizo aliyokuwa nalo. Lakini amesikia kuna huyu Yesu ambaye ni Mungu aliyetuumba kwa upendo, Mungu ambaye anataka bado tuendelee kufurahi pamoja naye, anakuja kati ya umati. Ni imani inayomsukuma kwamba liwalo na liwe na kwenda nasogea mbele. Wapendwa, amefanya nini? Alisema, hakika nikigusa upindo wa vazi lake nitapona. Ni imani. Imani inaokoa, imani inaponya. Na kweli alipogusa ule upindo wa vazi la Yesu, tunasikia baada ya hapo alikuwa anatetemeka. Yesu alipouliza ni nani amenigusa, yaani najaribu kupata picha, mkikukurusa abantu bangi wanamsonga Yesu, kabla ya mkono alipitisha mkono kwa chini hivi, kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Nafikiri aligusa kapindo kadogo tu, lakini akapona yale yote aliyokuwa yanafanyaje, yanamsibu. Tuombe na sisi kumgusa Yesu. Tumekumgusa Yesu, tunamgusa wapi?
Kwanza, katika sakramenti takatifu ya Ekaristi, Yesu anakubali kuja kwetu. Baada ya mageuzo, Yesu yu mzima, Mungu mtu, katika maumbo ya mkate na Ukaristi kiki. Tumguse Kristu Bwana katika Ekaristi. Yumo mzima, Mungu mtu, katika maumbo ya mkate na divai. Tuje kwa imani, tumguse kwa imani, tumwendee kwa imani. Tunapokuja kwa imani, nasema hili naliacha kwa Yesu, kwa sababu umeniumba kwa upendo, somo la kwanza, na hataki mtu apate namna ya upotevu, watu wote waweze kufikia uzima. Namwambia kama mwanamke huyu, Yesu, ninakuja kwa imani, naomba uniponye, naomba unipe uzima tena. Tunamgusa Yesu, tunakutana naye katika sakramenti ya upatanisho, ambapo yeye mwenyewe anatusamehe dhambi zetu ambazo tumetenda baada ya ubatizo. Niyo penitensia. Penitensia kiki? Entambara zone z'omuntu afaka yaki yabatizibwe. Tunamgusa, tunakutana naye katika sakramenti hii ambayo pia ni sakramenti ya uponyaji. Kama vile ambavyo mama huyu ameponywa, sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio inatuponya tena. Katika muktadha wa kiroho huwa hatuamshi mikono, lakini pale ulipo kila mtu arudi katika nafsi yake. Umeshafika hapo? Umeshafika aishinkazi mtima tayari? Nasubiri mfike kusudi tuendelee. Mwago bileo kila mtu ameshafika katika nafsi yake ambapo huwezi ukakimbia. Toina kueshereka. Hapo ni wewe na Mwenyezi Mungu. Tunaposema sasa tunataka Kristo Bwana utuguse, utuponye, lazima tung'amue anatuponya nini. Mama huyu amesema, huu msiba wangu, nimetokwa damu na miaka 12 na kwenda kwa Yesu. Kwa hiyo sasa tunatafakari, umeshafika hapo tayari? Basi angalia ni msiba gani au ni kitu kipi ambacho kinakuwa kikwazo kwako kwenda kwa Yesu. Anasema dhambi zetu japokuwa ni nyingi na nyekundu kama bendera, Mungu anatusamehe, tunakuwa weupe kama theluji. Huyu amekaa miaka 12. Inawezekana mimi na wewe au baadhi wamekaa miaka 12 takashonga penitensia, hajawahi kwenda kwenye sakramenti ya kitubio, miaka 10, miaka 5, miaka 2, mwezi. Kama mama huyu, tuone hilo lililo ndani yetu, twende ili Yesu atuponye katika sakramenti ya kitubio ambayo pia inatusukuma baada ya kuwa tumesafishwa kwa kitubio, tunaalikwa sasa kwenda kupata nguvu katika sakramenti ya Ekaristi. O munsizona tabayo mageni gakira Ukaristia, ichwa Bwa Yezu tuwabwe nchuro yene mazona, tuwabwe nchuro yene mazona. Okumwine miga nimanya gumogwa ko bano gya mureba abawo mwiga twamwita guta ngo mumanyi. Ngisema katuwabwa Yezu tuwabwa enchuro yenema, yani chemchemi ya neema zote. Kwa katika maisha tunapokuja katika fumbo takatifu la Ekaristi, tujiweke tayari ili tuweze kupata enchuro ye neema, yani chemichemi ya neema zote. Sasa neema no, mtihani kama wange mtihani yenye nishoma, Yesu nisaidie mimi mwanafunzi. Twende katika imani thabiti, naweka jitihada zangu kama huyu mwanamke ambaye amefanya kazi fulani, nikagusa pindo lake. Lazima kufanya kazi fulani. Mungu mbera nagawe taiyo. Tunashukuru kama hivi tumekuja kufanya hicho ambacho mama kanisa na Mungu mwenyewe anaagiza. Dominika ni kusali, ni siku ya Bwana. Kwa tunashukuru mmekuja kusali, ni hatua. Kama yule mama alipiga hatua, hakubaki pale alipo. Mbili, alifanya jambo jingine kwa imani, ninamgusa na hakika huyu ndiye anaponya. Na sisi wapendwa, tumwombe Kristo Bwana atuimarishe, atupe nguvu, ili tunaposafiri katika maisha yetu ya kila siku, pale ambapo tuna magonjwa, misiba, wakati mwingine hata kutofanikiwa katika yale tunayoyafanya, bado tumtazame yeye ambaye amekuja kwa upendo ili atuinue, ili atupe nguvu. Wapendwa, katika Injili bado Yesu anatukumbusha na kutufundisha juu ya imani inayookoa. Tumesikia walipokuwa bado njiani wanakuja wajumbe. Wajumbe si watu, wajumbe. Sema, kwa nini kumsumbua mwalimu? Mtoto amekwisha kufa. Yesu aliposikia akasema, hapa ndipo pa kwenda kuthibitisha imani ya huyu ambaye aliwaaga. Anasema, jamani, baki katika mazingira haya, tusali, mimi nakwenda kwa Yesu ili aje amponye mwanangu. Sasa wale katika hiyo lugha ya kejeli, kwa sababu wao ni nchi ya wapagani, wanamwambia kwa nini kumsumbua? Achana, mtoto amekwisha kufa. Yesu aking'amua imani ya huyu anakwenda kwamba hapa ndipo pa kusema kupigilia msumari. Na tunaposikia kejeli inaendelea, anawauliza, mbona mnafanya ghasia? Wakamcheka sana, wakamcheka sana kwamba tayari amekwisha kufa, unasema amelala. Walicheka sana. Wapendwa, katika kuandamana, katika kuabiri, katika kusafiri, tunaweza tukakatiwa tamaa na watu hata walio karibu yetu. Katika maisha ya jumuiya unajitahidi kusali, wanajumuiya wakati mwingine wanaweza yakawa ni kikwazo, utasoma sasa, leo nimeanza kusali kweli, nilikuwa sisali, sasa ndio nimeanza, basi tumpokee, tusimkatie tamaa.
Aliposikia kwamba mwalimu usimsumbue, mtoto ameshakufa, yeye hakukata tamaa, bado na imani thabiti, anaambatana na Yesu, anafika nyumbani na tunasikia anamwinua yule binti aliyekuwa na miaka 12. Wapendwa, imani ituokoe, imani itupe nguvu tuweze kweli kuchuchumalia hiyo mede tunaitafuta. But eigurumperwa ni tuzo ambayo tunapata basi kadiri ya huo mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwisho wapendwa, hii imani inayoponya, imani inayookoa lazima ionekane katika matendo yetu. Somo la pili, Paulo akiwaandikia Wakristo wa kanisa la Korinto anaeleza kwamba hakika mmekuwa na mengi katika maisha. Tumesikia imani thabiti, wamekuwa pia na usemi, ni watu ambao batiogwa bambazi bwa kigambo, wamekuwa watu wa elimu, wamesoma na bidii na upendo. Anawasihi mbali na kuwa na haya yote, bado waendelee kuwa wakarimu kwa kazi ya Bwana. Hapa Paulo alikuwa anawapigia debe Wakristo wa Yerusalemu ambao walipatwa na kadhia mbalimbali. Kwa hiyo kanisa la Yerusalemu lilihitaji michango ya makanisa mengine Masedonia. Sasa Paulo anawaambia Wakristo wa kanisa la Korinto kwamba katika yale mengi ambayo mmekirimiwa, basi tutolee hayo kwa ajili ya uzuri wa wengine. Wapendwa, tukiwa katika kuinjilisha kwa njia ya redio, mmesikia habari za Radio Maria Tanzania, Radio Mbiu sauti ya Faraja, Radio Mbiu sauti ya Faraja, Radio Maria sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Katika hali hiyo tunaungana na Watanzania wote nje na ndani katika kuendeleza kazi ya kimisionari, kazi ya kuinjilisha kwa njia hiyo ya redio. Mtakumbuka kina Father Kuru Temba walifanya kazi huku, nafikiri walikuwa wanatembea kwa miguu, baadaye wakapata usafiri, wametoka mbali kwao. Sasa ni zaidi ya miaka 100. Mazingira yetu wakati mwingine hatutembei tena kwa njia hiyo, tunatembea kwa njia ya mitandao. Wazee wetu walikuwa wanatoka toka Nshamba, anakwenda kumjulia hali ndugu yake Rubya, anakanyaga kwa mguu. Saizi kabla hajaondoka anapiga simu, mjomba, upo? Sipo. Safari imeishia hapo. Lakini zamani walikuwa wanakanyaga wanaenda. Kwa vivyo hivyo habari zinakwenda haraka kwa njia hii, na injili pia inaenda kwa haraka kwa njia hii ya mawasiliano na teknolojia ambayo tunakuwa nayo. Hivyo kama Paulo alivyowalilia kuwakumbusha Wakristo wa kanisa la Korinto kuendelea kuwa wakarimu, na sisi tuna maneno yale yale kukualika wewe kuendelea kuwa mkarimu kwa kazi ya kitume, kwanza katika mazingira yetu ya parokia Mtakatifu Yohana Mbatizaji Nshamba, lakini pia na kwa wengine ambao wako nje ya mazingira yetu. Tunafanyaje ukarimu huu? Basi baadaye watatueleza kwa ridhaa ya Baba Paroko kwamba Pale ambapo huwezi kufika, kama sasa tunapozungumza hivi, tunasikilizana hapa kanisani, lakini pia na yeye aliye kilomita 100 200 kutoka hapa anaendelea kupata ujumbe ule ule kwa muda na wakati huu. Tuendelee kuwa wakarimu kwa kazi ya kitume, ili Mwenyezi Mungu aliyetuumba kwa upendo aendelee kubariki majukumu yetu. Tuungane na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyesema, hakuna asiye na kitu cha kutoa katika maisha yake, wala hakuna ambaye ana kila kitu kwamba hahitaji kitu kutoka kwa mwingine. Hivyo katika yetu tuliyo nayo tuyatolee kwa upendo, ili Mwenyezi Mungu ayabariki, yasaidie kuendeleza kazi ya kitume na kazi ya kimisionari. Imani inaponya, imani inaokoa. Yesu anakuuliza wewe siku ya leo, umeshafanya jitihada ya kunigusa? Kila mtu anajibu lake. Umeshaweka jitihada kwamba ninakwenda kumgusa Yesu, ninakwenda katika hili, katika furaha yangu, nakwenda kumshirikisha na kumwalika Mungu katika furaha yangu. Ndio maana utasikia familia ya Mwalimu John inamshukuru Mungu kwa kuwalinda wiki nzima, kwamba kuna ibada katika familia ya Majojina wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri baba paroko na huku zipo. Basi wewe kama hujaomba ibada, haujaomba adhimisho, hebu fanya jitihada. Onyegezo mkao Mungu mkaya. Wengine kwenye jumuiya, sio kama huku baba paroko ni kama kule kwetu, wanasema jamani, sasa tuna misa ya kumshukuru katika jumuiya, tusali kwa nani? Mbatera mbutunta mbatera, watasema wanakataa, bado wanakataa. Wanajumuiya si ni wale wale ambao mnatembeleana kila siku, si ni wale wale? Kwa hiyo kwamba tutakuja kuadhimisha misa na wanajumuiya kwako, parashuntamanka ndabaki. Kwani wanapokuja kila siku kutembelea unawapa nini? Wanakati wapi? Kama kwenye sofa si ni hilo hilo, kama kwenye benchi wanaketi hapo hapo. Inapokuja kwamba mtunyegezo kama Mungu, tunamkaribisha Kristo Bwana ili ayaguze maisha yetu, baadhi wanarudi nyuma kama Jairo na mama huyu. Watu tufundishe tuwe na hiyo tamaa na hamu ya kumgusa Kristo Bwana, na kwa njia hiyo tuweze kuponywa na hayo yaliyo magumu, changamoto katika maisha yetu. Katekisimu inatuambia na kutufundisha Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na siku moja tufike kwake wapi? Mbinguni. Ndio somo la kwanza linatuambia huyu Mungu basi hakutuumbia mauti, bali anataka watu wote waweze kufikia uzima, uzima ambao katika Injili tumesikia anaurudisha kwa kumfufua huyo binti aliyekuwa kufani na huyo mama ambaye kwa miaka 12 alikuwa akijificha, akikaa katika hali ya kutotoka kwenda kwa watu kwa sababu ya hali yake, anakuwa mzima tena, anashiriki katika maisha. Mwisho, Yesu katika nchi ya Wagerasi anatukumbusha kwamba hata pale ambapo watu hawaamini, tunapaswa sisi kwenda ili kuwatangazia habari njema, na namna njema ya kutangaza ni kwa hayo maisha yetu.
Yohana sura ya 13 aya 35 anasema, mkiishi kwa upendo watu wote watajua kama nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu. Sasa kama katika jumuiya mpendwa, katika familia tuko tuna mtuliangana nkensenene senene, wakishakuwa katika chungu kimoja wanasubiri kukaangwa, huyu anamuuma huku anamuuma huku, lakini wote mwisho wa siku wanapigwa kikaango. Kwa na sisi tuombe, tunapoishi kwa upendo na furaha, Mungu atukuze na sisi tuokolewe. Ishi mapendo na imani. Imani ituokoe, imani ituponye. Tumsifu Yesu Kristo.